Kitabu cha mfano cha Enoki. Karibu tuangazie kitabu cha mfano cha Enoki, mfano wa kwanza ama maelezo ya mfano. Baada ya utangulizi mfupi wa kizazi katika sura ya 37, Enoki anapewa mifano mitatu. Mfano wa kwanza unahusu hukumu inayokuja kwa mtazamo wa wateule waadilifu na wasio wateule wasioadilifu. Sura ya 38 inaanza na matarajio ya jamii ya watu wenye haki kuonekana na watu wenye dhambi wa ulimwengu huu kuhukumiwa. Sura ya 38 mpaka 1. Mwadilifu atatokea mbele ya jamii ya wenye haki na kuongoza hukumu hii. Kwa wale waliokataa jina la Bwana itakuwa bora kuwa hawakuwahi kuzaliwa. Hapa itakuwa ni balaa zaidi. Hapa itakuwa ni balaa zaidi, kwa maana hukumu yake utajutia, utasema bora nisingezaliwa. Kwa mujibu wa kitabu cha Enoki ni kwamba ukilikataa jina la Bwana hukumu yake ni balaa, utajutia, utasema bora nisingezaliwa. Hii inasemwa juu ya yule aliyemsaliti Yesu, Marko 14 mpaka 21 ama Mathayo 26 mpaka 24. Hii pia ni mada katika fasihi ya baadaye ya Ezra, wakati waelezea wale ambao wanakabiliwa na mateso katika Hadesi. Wakati huu wa hukumu ni wakati wa siri za aliye mwadilifu zitafunuliwa, sura ya 38 mstari wa 3, na wafalme wote wa dunia watapotea, sura ya 38 mstari wa 5 mpaka wa 6. Katika kifungu cha 39 Enoki anapokea vitabu vya bidii na ghadhabu na vile vile vitabu vya haraka na vimbunga. Mstari wa 3 mpaka wa 8 ni maelezo ya uzoefu wa Enoki wa kufurushwa katika upepo mkali kutoka duniani kuingia mbinguni, ambapo aliona makao ya wenye haki kati ya malaika. Hapa mpendwa mtazamaji, neno la kufurushwa katika upepo mkali kutoka duniani kuingia mbinguni la maanisha alitolewa duniani kwenda mbinguni. Mahali hapa chini ya mabawa ya Bwana wa Roho ni wapi wenye haki watamsifu Mungu milele? Katika sura 39 mstari wa 6, Enoki anaona mteule wa haki na imani sawa na yule aliye mwadilifu katika sura 38 mstari wa 3. Enoki anajibu maono haya kwa sifa, sura 39 mstari wa 9 mpaka 14. Kumbuka huu ni uchambuzi wa kitabu cha mfano cha Enoki, lakini mengi ya masura ama mistari ninayoitaja hapa utaipata ndani ya kitabu cha Enoki ambacho tutakuja kukielezea katika grupu letu la HMG Book. Kisha Enoki anaona maono ya mamia ya maelfu ya malaika wasioweza kuhesabika na wasio na hesabu katika sura ya 40 kama Ufunuo mstari wa 4 mpaka wa 5. Kuna takwimu 4 upande wa Bwana wa Roho zimeungwa na umati usiohesabika wa viumbe vilivyosimama mbele ya Mungu. Michael mwenye huruma na uvumilivu, Rafaeli ambaye anasimamia magonjwa na majeraha, Gabrieli ambaye anasimamia nguvu zote, Fanueli ambaye anasimamia wale wote ambao tumaini lao ni uzima wa milele. Enoki huletwa kwa siri zote za mbinguni katika kifungu cha 41 pamoja na jinsi falme zilivyovunja na jinsi matendo ya watu yanavyopimwa kwa usawa. Anaona duka za ulimwengu na jua na mwezi. Hapa vitu vya ulimwengu ama duka za ulimwengu inamaanisha vitu vya ulimwenguni ambavyo hakuna mtu anayeweza kuvizuia. Sura ya 42 inaendelea na mada ya fumbo na kiwi cha ushairi cha hekima, ikitafuta nafasi yake kati ya watoto wa watu, lakini mwishowe inarudi kukaa kati ya malaika. Sura 43 mpaka sura 44 inaelezea siri zingine za ulimwengu kama vile umeme na majina ya nyota za mbinguni. Ubinadamu huu wa hekima unaweza kuwa msingi muhimu wa Injili ya Yohana. Katika utangulizi wa Injili ya Yohana, Roho iko na Mungu hapo mwanzo na inashuka kutoka mbinguni ili kukaa na wanadamu, ingawa wanadamu hawamtambui ama hawaitambui. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 14. Hapa katika Enoki 1, hekima iliyo mfano wa mtu pia inashuka ili kukaa kati ya wanadamu na kurudi mbinguni. Enoki anasema kama ukikataa roho itarudi mbinguni. Sura ya 37 mstari wa kwanza, maono ya pili ambayo aliona maono ya hekima ambayo Enoki mwana wa Yaredi mwana wa Mahalaleli mwana wa Kanaani mwana wa Enosi mwana wa Seti mwana wa Adamu aliona. Mstari wa pili, na huu ndio mwanzo wa maneno ya hekima ambayo niliinua sauti yangu kuongea na kuambia wale wakaao duniani. Sikieni enyi watu wa zamani, na tazama enyi mliofuata maneno ya mtakatifu, ambayo nitasema mbele ya Mola wa Roho.
Mstari wa 3, ni bora kutangaza wao tu kwa wanaume wa zamani, lakini hata kutoka kwa wale wanaokuja baadaye hatutazuia mwanzo wa hekima. Mstari wa 4, mpaka siku ya leo hekima kama hii haijawahi kutolewa na Bwana wa Roho, kama nimepokea kulingana na ufahamu wangu, kulingana na raha Bwana wa Roho ambaye nimepewa uzima wa milele. Mstari wa 5 na mstari wa mwisho kwa leo. Sasa nimeelezea mifano mitatu na nikainua sauti yangu na nikawaambia wale wakao duniani. Haya ni maneno ya Enoki ama mifano ya Enoki kwa sisi tunaoishi hapa duniani. Hiki ni kitabu cha mifano cha Enoki. Kumbuka kujiunga katika grupu letu la HMG Book kwa shilingi 5,000 kila mwezi kwa makala mbalimbali za vitabu, mfano kitabu cha Enoki, Injili ya Yohana, Injili ya Mathayo, kitabu cha Kolibali, kitabu cha Jubilee na vitabu na kadhalika. Hii ni HMG Book, tunasema Back to Book Movement.